Wakati huu tena, kama ambavyo alisema nasi jana, amesema nasi kupitia watumishi wake. Mwambie Mungu, tunakusihi mkono wako Bwana uwe juu yake, uweza wako na nguvu yako na neno lako Bwana lilete kitu kipya katika maisha yetu. Sema na Bwana kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya majira haya ya maisha yetu ambayo Bwana umetujalia. Asante Bwana kwa ajili ya kila kijana ambaye Bwana umempa fursa na nafasi katika maisha haya, e Bwana, kuwepo katika kongamano hili, kutaniko hili la vijana mwaka huu 2017. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo kwa Roho wako Bwana umekwenda kutuhudumia toka siku ya kwanza ya jana. Leo tunayo siku ya pili, na kesho Bwana kwa neema tutakuwa nayo siku ya tatu. Asante Bwana kwa ajili ya yote ambayo Bwana umekwenda kuwatumia walimu wako kwa kuwapaka mafuta mabichi na kuwafanya kuwa mfereji wa baraka kwa ajili yetu. Bwana, tumekutanika mahali hapa kama vijana wenye kusudi, wenye malengo. Tunaomba Mungu wa mbinguni lile kusudi lako katika maisha yetu kama vijana, Mungu wa mbinguni likaende kutimia sawasawa na mpango wako kwetu katika jina la Yesu. Baba, tupe neema ya kwenda kutia mguso katika jamii inayotuzunguka ili Bwana wakuone wewe katika vijana wanaokutumaini, vijana wanaokutegemea na vijana ambao wewe ni chimbuko, chanzo na sababu ya wokovu wao. Asante Mungu wetu wa mbinguni Bwana, kwa sababu Roho wako tena utakwenda kusema nasi mahali hapa. Kwa jina la mwanao Kristo Yesu tumeomba na kushukuru. Vijana washindi waseme amen. Vijana washindi tuseme amen. Haleluya. Naomba mketi pale ulipo. Naona amen yako ni kubwa, ni dalili njema kabisa ya kwamba unakwenda kuwa mshindani. Haleluya. Ndicho ambacho Bwana kupitia kwa wanakwaya wetu wamekwenda kutuambia ya kwamba hakika tutakwenda kuwa watu ambao tunalitimiza lile kusudi la Mungu katika maisha yetu. Ninapotazama karatasi yetu ya mwaliko ambao tumeitoa kwa ajili ya kualika wengine kwenye kongamano hili la vijana, inanifanya niweze kumshukuru Mungu sana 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 sana. Anasema mkutano wa kambi ya vijana kitaifa, dhamira kubwa pale kwenye ile dhamira, nguvu kwa kijana asiyeshindwa, nguvu kwa kijana asiyeshindwa. Anasema njoo ufanywe asiyeshindwa. Aha. Ukiangalia dhima hasa, makusudi hasa ya mkutano wetu huu au kongamano letu hili la vijana, utaona kwamba yana madhumuni ya mkutano huu ni ya kumfanya kijana aweze kuwa kijana mwenye maono, kijana ambaye anaiona kesho yake iliyofanikiwa, sio kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe tu, bali anaiona kesho ambayo imefanikiwa ikiwa na makusudi ya Mungu yakiwa yametimia katika maisha yake. Na maana ya kwamba kesho yake ni kesho iliyofanikiwa ambayo inamtukuza Mungu. Kesho yake ni kesho iliyofanikiwa ambayo yeye ni mshindi katika mazingira mbalimbali, all the vicissitudes of life. Kuna mazingira ambayo hatuwezi kuyakwepa katika maisha. Kuna kinachoitwa hali ngumu katika maisha, kuna vikwazo katika maisha, kuna majaribu ya namna mbalimbali. Lakini tunamuona kijana wa leo ambaye anaiona kesho yake, ambayo katika hiyo kesho yu mshindi. Na si kwamba ni mshindi tu katika mazingira mbalimbali ya maisha, bali Mungu anatukuzwa katika maisha yake. Ufalme wa Mungu kupitia kijana huyo unazidi kupanuka katika maisha yake. Haleluya. Haleluya. Kumbuka nikisema haleluya unasema amen. Nikisema Bwana asifiwe unasema haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo huyu ndio kijana ambaye ninaongea naye mchana huu wa leo au katika kongamano hili. Na Kama umekuwa mtafiti na wenzetu wengine pengine mnafahamu, tuna hili shirika la vijana ambalo limetokea Uingereza kuanzia miaka ile ya 60. Kama umeshawahi kuwasikia YWAM. Nani amewahi kuwasikia shirika la kimataifa la YWAM? YWAM, umeshawasikia? Have you heard of YWAM? YWAM. Wote hamjawahi kusikia? Oh, vema kabisa. YWAM ni shirika ambalo lilianza kule Uingereza, ambayo ni kifupi cha Youth with a Mission. Youth with a Mission. YWAM iko duniani kote, na walilenga katika kuwafikia jamii ya vijana maeneo mbalimbali, kumfanya kijana awe mjasiriamali, kijana Mkristo kwanza aokolewe, alafu aweze kuyamudu mazingira yake. Kijana aliyeokoka asiwe mhanga, asiwe mteka wa mazingira hasi yaliyomo katika jamii, asijikute anaangukia katika dhambi ili tu kujikimu katika maisha, asijikute amekuwa mkora, amekuwa mhuni, amekuwa asiye na mguso katika jamii kwa sababu ya mapigo anayopitia katika maisha. Kwa hivyo Bwana anamtaka kijana kama walivyokuwa dhana yao YWAM kimataifa, wanamwendea kijana na kumwandaa kwa ajili ya kesho yake iliyofanikiwa, kesho yake ambayo ina makusudi ya Mungu kutimia katika maisha yake. Na kwa ufupi ukiangalia dhima nzima ya mkutano wetu huu ni ya kumfanya kijana aweze kuwa na aina hiyo ya kesho yake. Kwa hivyo tunapoangalia maneno ya Mungu mahali hapa, hatuko tu kwa ajili ya kuandika nukuu nyingi na kupokea jumbe nyingi. No, we are looking at the future. Tunaiona kesho yetu, tunaiona hatima yetu ambayo ina makusudi makamilifu ya Mungu katika maisha yetu. Tunapozungumza, nimemsikia mwalimu wetu anazungumza kuhusu ujasiriamali, na ndio dhima nzima, si kwamba tuwe wajasiriamali kifani, kwa maana ya kwamba tuwe ndio kazi yetu wajasiriamali, lakini tunaitazama kesho yetu ya kijana ambaye amemtambua Mungu wake, lakini ameyajua makusudi ya Mungu katika maisha yake, na ni kijana ambaye amefanikiwa, anaweza kujitegemea katika mazingira yoyote yale ya maisha. Ndicho ambacho kinatuleta mahali hapa kuweza kulenga zaidi kwamba uanze kuandaliwa kuanzia wakati huu, nianze kujiandaa kuanzia wakati huu. Neno la Mungu linionyeshe si tu zile ahadi za Mungu zitakazotimia. Naomba tuende pamoja, naomba tuende pamoja. Amen. Amen. Ehe, naomba tuende pamoja. Si tu kuwa zile ahadi za Mungu zitatimia, lakini zinatimia kwa makusudi gani? What is the purpose of the fulfillment of the promises of God in your life, in my life? Hatutaki tu kufika mahali hapa, oh nimebarikiwa na watoto 7, oh nimebarikiwa na magari 10, oh nimebarikiwa na viwanja Dar es Salaam nzima, oh nimebarikiwa. What is the reason for your blessedness? Nini sababu ya kubarikiwa kwako? Nini sababu ya degree zako, PhD zako 7? What are they for? Is it just for a show? Je, ni kwa ajili ya maonyesho tu? La hasha. Ziwe 7, ziwe 10, iwe 1, ina makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Na ndio maana tunapowaona manabii wa leo wanaojiita manabii, so called prophets of today, nina maneno nao. Anamtolea tu nabii mtu kwamba wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, na mtu anaburudika kwa kuambiwa kwamba wewe utakuwa hivi, you'll walk in the corridors of power, you'll do this, you'll be that, you'll be that. Fine. Kwa ajili gani utatembea kwenye nyua za mamlaka? Kwa ajili gani utafanikiwa, utapata fani fulani kuwa ndio maisha yako? Anakutabiria wewe utakuwa daktari, anakutabiria wewe utakuwa mwanasiasa uliyefanikiwa, anakutabiria wewe utakuwa mama wa watoto 7. And then what for? Tunaambiwa wakamuita jina lake Yesu, kwa maana ndiye atakaye waokoa watu wake kutoka katika nini? So he came with the purpose. Si tu kutoa unabii kwamba jina lake ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Basi wewe umetabiri tu bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto mwanamume. Ehe, for what? Yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Kwa hivyo unapomsikia nabii akitoa unabii popote pale, redioni, kwenye televisheni, akimtolea mtu unabii, lazima amwambie ni kusudi gani unabii ule utatimia, ili iweje? Utabarikiwa na kupitia wewe roho za watu wengi watakwenda kuokolewa.
Utabarikiwa na kupitia wewe watu wengi watamjua Mungu. Utabarikiwa na kupitia katika kubarikiwa kwako utukufu wa Bwana utainuliwa kwa sisi ambao tunamjua Mungu wetu. Kwa hivyo hatuko mahali hapa tukuona kwamba maisha yetu yamefanikiwa, tumekuwa na A, B, C, D za kufanikiwa kwetu, lakini kwa makusudi gani? Ili tuwe watoto wa Mungu ambao Kristo anatukuzwa ndani yao. Haleluya! That's a youth with a mission. Hebu iandike mahali pembeni kidogo, hatujiingizi kwenye shirika lile, but that's our intention. Hiyo ndio kusudi letu, vijana tulio na lengo, vijana tulio na makusudi. Hata nikiishia hapo nikasema mkutano wetu umefungwa, naomba uanze you have to ruminate on that. You have to contemplate on that. Inabidi ukae chini utafakari katika, you have to ponder enough on that one. Kaa ukilitafakari kwa kina, what's my mission as a youth? Kama kijana, nini lengo langu? Mafanikio yangu, familia nitakayokuwa nayo ni kwa ajili ya kusudi gani? Na ndio maana tunaangalia kwenye kitabu cha Luka tunapotazama ujumbe ule, kufanya ubia, kutimiza, mwandishi ametafsiri hapa sasa, kutimiza ndoto yetu, kutimiza lengo letu, kufanya ubia na Mungu wetu ili kutimiza ndoto yetu. Jana tuliona msingi wa ubia wetu pamoja na Kristo, na tukaona matokeo au kile kilichoandaliwa tunapokuwa na ubia pamoja na Kristo. What do we stand to gain when we are in partnership with God? What do we stand to gain? What's in offer for us? Nini kilichotolewa kwa ajili yetu tunapokuwa na ubia na Bwana? And that's was what we looked at yesterday night. Hilo ndio ambalo tuliangalia kunako usiku wa jana, and then we saw the connection. Tuliona muunganiko wa kile chanzo chetu na kile ambacho tumekwisha kuwekewa, the deal that has been done, kile ambacho tumehifadhiwa tayari, tukaona muunganiko pale ni imani yetu. Kwa hivyo sasa nachomoa ile sehemu ya pili, kile kipengele cha pili cha jana cha imani, and nakipanua kidogo asubuhi ya leo au mchana wa leo tunapoangalia juu ya kufanywa ubia kutimiza ndoto. Now we look, we change the focus. Tunajitazama sasa sisi wenyewe tunapoangalia jambo la kwanza, mwito kufikia hatima ni kwa ajili yetu. Mwito unatujia sasa. Jana tuliangalia kile chanzo, but now we look at the call. Tunautazama ule mwito. It's a call on us. Ni wito ambao tumeupewa, ni jukumu ambalo tumelipewa kwamba we ought to fulfill our goals. Lazima tuifikie hatima yetu. Usiwe kijana ambaye unaishi bila ya kuwa sio tu na malengo, bila ya kuwa na nia ya kufikia lile lengo lako. Don't have, usiishi maisha ambayo hayana ile dhamira ya kuhakikisha kwamba nimelifikia lile lengo la mimi mwenyewe kufanikiwa, la mimi mwenyewe kuwa mshindi, lakini kadhalika lile lengo la kuweza kumtukuza Mungu katika maisha yangu. That's point number one. Lakini point number two, hatua kufikia hatima. What do I have to do? What are the obstacles? Ndio nahitaji kupiga hatua kwa sababu kuna mambo ambayo yamkini yanahitaji niyazingatie. Ni yapi hayo? Hii tupatie kipengele chetu cha pili. Lakini hatimaye kuna baraka ambazo zitakuwa ni fungu langu as a youth with the mission. There are blessings. Kuna baraka ambazo ziko juu yangu ninapokuwa nimefanya ubia na kutimia kwa ndoto yangu. Ziko baraka ambazo zitakuwa juu yangu na zitakuwa juu ya wale ambao wananizunguka, na hatimaye Bwana ataweza kutukuzwa katika maisha yangu. Lakini hebu tazame kwenye sura hili sasa ya 19 ya kitabu cha Luka. We get the authority there. Nini mamlaka ambayo inatuingiza katika kuhakikisha kwamba tunafanya ubia kutimiza ndoto yetu. Anasema katika sura ya 19, tutaangalia mstari wa kwanza hadi wa 10, kitabu cha Luka. Kama uko mahali pale, naomba useme kwa sauti kubwa amen. 19 Luka mstari wa kwanza. This is a very familiar story to each and every one of us, the story of Zacchaeus. Kila mmoja anaifahamu vizuri hii hadithi ya Zakayo. Hata wewe ambaye pengine hata hujasoma Biblia unajua juu ya Zakayo aliyekuwa mfupi wa kimo akakimbia akaupanda ule mkuyu. But let's look at it today as an authority that gives us, our partnership to the fulfillment of our purpose.
Anasema naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, angalia maneno hayo vizuri, anasema alipoingia Yeriko alipita, alikuwa anapita. Aha, take care of that word, anapita, was just passing by. Anasema na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Hebu tutulie kwanza hapo. Tunaona hapa Bwana Yesu na some few points before we get to point number one. Vipengele vichache kabla tujafikia point yetu ya kwanza. Tunamuona Bwana Yesu akipita tu. Kule kuwepo kwa Bwana Yesu katikati yetu hakumaanishi ya kwamba basi kila mmoja atabarikiwa. Hapana, ni pale ambapo nimetambua ya kwamba Kristo anapita, Kristo yuko mahali hapa, na namshukuru Mungu kwamba umetoka ulipotoka nyumbani na umekuja mahali hapa. Unajua kwamba tunapokutanika wawili au watatu, Kristo yupo katikati yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo Yesu yuko mahali hapa, yuko mahali hapa kwa kusudi, kama na wewe una makusudi ya kuweza kukutana naye. Lakini kama umekuja mahali hapa kuangalia tu kwamba wako watu wangapi waliofika na kadhalika, ilikuwa kongamano la kupendeza sana, you have come here simply for statistics na kuonea huruma. Umekuja mahali hapa kwa ajili ya takwimu tu, au umekuja mahali hapa kwa sababu mchungaji amesisitiza msipokwenda itakuwa hivi, itakuwa vile, lazima muende na baba ametoa nauli. Hapana, tumekuja mahali hapa, tumekuja ili kuhakikisha kwamba tunakutana na Bwana kwa makusudi ya Mungu kutimia katika maisha yetu. Haleluya. Yeah, you have come here with the purpose. Umekuja mahali hapa ili ukutane na Bwana Yesu, na Bwana Yesu akuone jinsi ambavyo unajiandaa kwa ajili ya kuinuka juu zaidi. Unajiandaa kwa ajili ya yeye kuweza kuyatimiza makusudi yake katika maisha yako. Kwa hivyo unakuja ukifanyia nafasi, ukitoa nafasi kwa ajili ya Kristo kutenda jambo katika maisha yako, kwa sababu yeye anapita tu. Na tunamuona Zakayo akiitwa kuwa ni tajiri. There is nothing bad about being rich. Huyu bwana alikuwa ni tajiri, lakini hakuwa na Mungu ndani mwake. Huyu bwana alikuwa amefanikiwa. Naomba sasa ujue mawazo yangu, what is the drift? Ninakwenda kwendaje? Nini kinachoniumiza moyo? Naomba niseme na wewe na niseme na moyo wako, kama ambavyo nimekuambia, hatuko mahali hapa kitakwimu. Sizungumzi na ujumla wa watu, nazungumza na mtu mmoja mmoja. Haleluya. Yes, kama ningepata nafasi ya kuongea na wewe peke yako kwenye faragha nzima hii au kwenye kongamano hili lote, ningelishukuru zaidi. Siwaoneni nyote kwa ujumla. Naongea na mtu mmoja mmoja. Mungu anataka utambue kwamba wewe binafsi yako, Mungu anakusudi na wewe binafsi, si katika ujumla wetu tu. Hapana, we are here as individuals before God. Wengi wanapenda kwenda kwa idadi, lakini Mungu hajali sana juu ya idadi, anahusika na mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo anayatazama maisha yangu na ananiona jinsi ambavyo naweza nikawa nimefanikiwa, lakini sina Mungu ndani mwangu. Tuna maprofesa wangapi? Tuna watu matajiri wangapi ambao bado ni watu wenye huzuni katika maisha? Ni watu ambao hawakufanikiwa katika maisha yao, kwa maana ya kwamba familia zao ziko holela holela, maisha yao yako holela holela. Watu ni matajiri wamejinyonga. Wewe unajua taarifa hizo unazo pengine. Watu ni matajiri lakini ndoa zao haziko pamoja. Watu ni matajiri lakini familia zimesambaratika. Watu ni matajiri ni walevi, hawawezi kudumu katika kuwa na akili au na amani ndani ya mioyo yao, licha ya kwamba wamefanikiwa. Watu ni wasomi, wewe unafahamu kabisa. Watu wana elimu zao nyingi, lakini bado wanaishi maisha ya kimaskini, maisha ya dhiki, maisha ya shida. Jambo moja, hawajamkabidhi Mungu maisha yao, lakini jambo la pili, hawajajitoa kwa ajili ya kutimia kwa makusudi ya Mungu katika maisha yao. Kwa hivyo Mungu anataka ya kwamba tutimize hatima yetu. Anasema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Kuna mambo yalikuwa kimo chake kilikuwa kinamzuia asikutane na Bwana. Akatangulia mbio, akachukua hatua kama ulivyotoka huko ulikotoka na kuja mahali hapa, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona Bwana Yesu, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Yesu alikuwa hamtafuti Zakayo. Zakayo ndiye alikuwa anamtafuta Yesu. Haleluya. Sema namtafuta Yesu. Namtafuta Yesu. Unajua jana Juu ya ataenda kwenye kipengele cha kwanza. Jana nilikuzungumza kwa haraka kidogo juu ya yule ndugu yangu ambaye tulikutana akizungumza kwamba yeye hataenda kuhudhuria kwenye mazishi au hata kutoa kuhani kwenye msiba ambao umetokea, ambaye ni jirani yake, mheshimiwa wetu, mheshimiwa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Manyara, alikuwa ni waziri, sikumbuki alikuwa ni waziri gani, alikuwa ni kocha wa timu ya taifa, na huyu bwana haoni cha kwenda pale. Anasema huyu bwana alikuwa anapita tu hapo, wala kusalimia, alikuwa hatujali sisi. Nataka nikwambie kwamba huyu mtu alikuwa analalamika namna hiyo kwa sababu hakujishughulisha kumtukuza huyu mtu, hakujishughulisha kutambua huyu mtu kwamba ana nafasi gani katika maisha ya Watanzania, hakujishughulisha. Huyu bwana ameshafanya, he has done his homework. Naomba sikilize vizuri, don't misquote me. Sisemi mahali hapa kwamba tunajaribu kusema kwamba kila mtu mkubwa lazima tumwabudu, tumtukuze. Hapana. Huyu bwana alizungumza hata katika mmoja wa mawaziri kwamba ni ndugu zake na yeye akawa ameachwa kuwa maskini. Hapana, unahitaji kutambua ya kwamba lazima ujishughulishe na hawa waliokuwa ni wakubwa. Wameshafanya kazi zao, wameshafanya juhudi zao, wameshatoa mchango wao. Ni wewe sasa wa kujiattach, ni wewe wa kujishikamanisha nao, ni wewe wa kujipendekeza kwao. Haleluya, haleluya. Hey, fanya urafiki. Nakumbuka ni Ben Carson ameandika kwenye kile kitabu chake, ama ni Gifted Hands au ni Big Picture, I don't remember very well, lakini akawa anasema kwamba jikombe kombe hata kwa profesa wako, akifika msalimie kwa haraka, jikombe kwake. Sikumbuki ni kitabu gani, kama kuna wasomi wa vitabu, nafikiri ni Gifted Hands, kitu kama hicho. Na anasema profesa akimaliza kufundisha, mwalimu akimaliza kufundisha darasani, akiondoka, usimwache hivi hivi, mkimbilie mwalimu, mwambie mwalimu, asante sana kwa jinsi ulivyotoa somo zuri, limenibariki sana. Mwambie namna hiyo. Tayari siku anasahisha karatasi yako, si kwamba atakupendelea kwa max, lakini akiifikia siku hiyo unapompatia shukrani za namna hiyo, atakuuliza jina lako wewe nani? Mbona sikufahamu? Tayari unaanza kujenga urafiki naye. Siku anaposahihisha karatasi yako, anaona jina lako limeandikwa pale John Ngahyoma, si John nani. Okay, yule rafiki yangu, hebu nione rafiki yangu anafanyaje. Anaisahihisha kwa makini karatasi yako. Hampatii tu mtu mwingine asahihishe kwa sababu yeye amechoka. Anaiangalia karatasi yako ya mtihani na anaisahihisha vizuri, na anajaribu hata kutafuta kwamba ulikuwa na lengo hili, ulikuwa na lengo hili. Badala ya kunyima maksi zote 10, anakupatia angalau 5 ya 10. Haleluya. Tayari anaanza kuwa na undugu na wewe. And you have the responsibility. I have the responsibility. Mimi nao wajibu wa kujipendekeza kwa Bwana Yesu. Haleluya. Nao wajibu kama Zakayo kukimbia juu ya mtu. Yesu anapita, hajui habari ya Zakayo. Of course yameandikwa hapa ili tuweze kunufaika sisi na maandiko. Lakini wako watu wengi mahali hapa ambao hawakuonyesha curiosity, hawakuona sababu ya kumfuata Yesu. Wanaenda pale kishabiki tu, lakini hawaendi mahali pale ili kujiambatanisha na Yesu, ili kujishikamanisha na Yesu, alafu uweze kupata faida. Ben Carson kwenye kitabu chake alisema, nimenufaika sana na kule kujikomba komba kwa maprofesa. Nimepata material ziada, nimepata upendeleo wa ziada, nimepata vitu vingi, kufahamu mambo mengi kwa sababu nimejikomba komba kwa wakubwa. Haleluya. Sasa sisi nasema haleluya. Sasa sisi hatuwatafuti wakubwa wa kibinadamu, ingawa kuna sababu ya kufanya hivyo wakati mwingine. Sisi tunamtafuta mkubwa wetu anaitwa Bwana Yesu. Haleluya. Tafute kama alivyosema jana, kuwa katika uwepo wake, mtumikie, come and sing before the Lord. Now usiangalie mtu mwingine anatoa max kwamba yule bwana anaimba vibaya, mbona sauti yake iko hiyo, ni juu yake. Mimi namwimbia Yesu. Kama sauti na koroma, kama sauti imefanya nini, kama watu wamepiga hawakupiga makofi, wamepiga makofi, nimemwimbia Bwana Yesu. Haleluya. Nimepiga kinanda vibaya, nimepiga kinanda vizuri, hiyo shauri yako. Mimi nampigia Bwana Yesu. Jikombe kwa Bwana Yesu kama ambavyo huyu ndugu yetu amefanya. Lakini jambo la tatu, kabla ya point yangu ya tatu, tumeona ya kwamba kwanza alisikia habari za Yesu akamtafuta, kwa sababu Yesu alikuwa anapita 50 zake. Tumeona ya kwamba amefanya juhudi ya ziada ya kupanda juu ya mkuyu, alijikomba kwa Bwana Yesu. Lakini pia tunamuona kwamba aling'ang'ania mpaka mwisho, alihakikisha kwamba his mission is accomplished ya kumuona Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Lazima tumtumikie Bwana kwa makusudi na kwa nia na kwa lengo na kwa dhati. Lazima tujitoe kwake kikamilifu, na yeye ndipo atakapojitoa kwetu kikamilifu na Kuweza kuyatimiliza makusudi yake. Yohana sura ile ya 12 mstari wa 26 nasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Haleluya! Naomba nirudie tena kwa manufaa yako, andika vizuri mstari huu. Mtu akinitumikia na anifuate. Kwa hivyo anatuita ni uchaguzi kumfuata Bwana Yesu na kuweza kufanikiwa. Anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kuheshimiwa na Baba ni jambo la kawaida? Ni jambo la kawaida? Hapana. Whatever you do before the Lord, the Lord will honor you. Na kukuheshimu wewe ni kukupatia nafasi ambayo sio ya kawaida, ni kukupatia kibali ambacho sio cha kawaida. Nakumbuka nilipokuwa nahubiri siku moja nikawakumbusha watu juu ya Susi na Chuma ambao waliubeba ule mwili wa David Livingstone kutoka kule Zambia alipofia mpaka kufika jiji la London ambako amekwenda kuzikiwa, kama sio Westminster Cathedral, ni maeneo hayo. Amezikwa mahali penye utukufu, lakini hawawasahau wale watu ambao they braced the odds, walikwenda kinyume na hali zote mbaya. Mwili una harufu pengine, na wakakutana na wanyama wakali kutoka Zambia, wamebeba mwili watu wawili mpaka kufika pwani ya Bagamoyo hapa na kuusafirisha mwili kwenda Zanzibar, kutoka Zanzibar kwenda Uingereza. Sio ilikuwa miezi mitatu na kadhalika, muda mrefu sana. Lakini waliambiwa jamani, msifanye cha ziada, mzikeni tu huko huko. Unasema hapana, mwana wetu alisema moyo wake ndio uzikwe Afrika, lakini mwili wapelekewe ndugu zake Uingereza. Wakapambana hivyo licha ya magumu waliyokuta njiani, wanyama wakali na mambo mengi ambayo pengine mbu, magonjwa, udhaifu, uchovu, lakini walipambana hivyo mpaka wakafika mwisho, wakafika Uingereza. Na walipofika Uingereza, heshima waliopewa mpaka leo, watu wa Uingereza hawatawasahau Susi na Chuma. Na wewe Bwana hatakusahau milele kama utamtumikia. Haleluya! Bwana hatakusahau unapopambana licha ya dhiki na adha na shida na ufupi wa kimo na mazingira uliyokuwa nayo. Nazungumza na kijana mwenye makusudi, kijana ambaye anaiona kesho yake ambayo ina utukufu wa Mungu, kijana ambaye anaona kesho yake ambayo ufalme wa Mungu umetanuka. Yeye mwenyewe amefanikiwa, yeye mwenyewe ni mshindi. Huyo kijana, jambo la kwanza, ameusikia mwito kuifikia hatima. Mstari wa 5, Luka 19 mstari wa 5, uko mwito. Anasema hivi, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka, shuka upesi, kwa maana leo, angalia leo, tusome wote ile neno leo, leo, kwa kuwa leo, nimefanya nini? Kushinda nyumbani kwako, kwa kuwa leo. Kumbe Bwana wetu Yesu anakuona na anasema imenipasa, I must be in your house today. Lazima nikae kwako leo. Sasa Bwana anatuitia kwa mwito wa kutufikisha katika mafanikio. Kukaa pamoja na Kristo, kuwa pamoja na Kristo ni uhakikisho kwamba tunayafikia makusudi ambayo Bwana ametuitia. A youth with a mission. Kijana mwenye malengo, kijana mwenye hatima. Kumbuka huyu ni tajiri, ana fedha, ana kila kitu. Wewe na mimi kama vijana hatujawa bado matajiri. Well, najitambua bado kama kijana. Haleluya. Najitambua kama kijana kwa sababu ya definition ya Bwana Nelson Mandela. Nelson Mandela, when he was about the age of 94, 92, was it 92 or 93? 92. Anasema Nelson Mandela anasema wakati huo ana miaka 92 au 90, kitu kama 90 au 92. Anakumbuka wakati ule alipokuwa kwenye harakati za ukombozi wa nchi yake. Anasema when I was a young man of 50. Sasa mtu wa miaka 50 Nelson Mandela anamuita bado kijana. Kwa hivyo na mimi bado na miaka 150 na bado ni kijana. Haleluya. Kwa hivyo kwa tafsiri ya Nelson Mandela, mimi ni kijana. Kama wewe ni kijana uko mahali hapa, hebu muone Bwana Yesu ambaye amekuja mahali hapa leo anakuita, anasema imenipasa. Naomba nisizungumzi kwa ujumla. Bwana anasema na wewe pale ulipokaa.
Anasema na wewe katika usingizi wako huko huko ndotoni mwako unaponisikia uliko umechoka choka huko, Bwana anasema imenipasa kuwa katika maisha yako. Bwana Yesu amekamia kuwa ndani ya maisha yako. Sema karibu Yesu, karibu Yesu kwenye hatima ya maisha yangu, kwenye makusudi ya maisha yangu, kwenye mpango wa maisha yangu. Usijione kiujumla. Yesu amekuona peke yako kama alivyomuona Zakayo peke yake katika kundi zima la watu wale. Na anataka kuingia kwenye biashara yake, anataka kuingia kwenye kazi yake, anataka kuingia kwenye hatima yake. Na Bwana anataka kuingia kwenye kazi yako, anataka kuingia kwenye biashara yako, anataka kuingia kwenye elimu yako, anataka kuingia katika kila ambalo unalikusudia kulifanya wewe mwenyewe binafsi. Usimwangalie jirani yako, usiangalie wingi tuliokuwa mahali hapa. God has a plan, God has a purpose to each and every one of us. Kila mmoja wetu, not collectively, si kwa ujumla wetu. Of course it sums up that way. Inakuja kuwa na hitimisho hilo kwamba Mungu atakuwa na mpango na sisi sote, but primarily, kimsingi, Bwana ana makusudi na kila mmoja wetu mahali hapa. Usijione kama kundi tu la watu tulikuwa pale kwenye ule. Sema nilikuwa kwenye mkutano. Sema niko kwenye mkutano. Niko kwenye mkutano. Na Bwana anakuona. Bwana anakuona kwa sababu anajua kabisa ya kwamba he's got a plan for you. And he sees that plan for you. He sees it for you. Anaona huo mpango kwa ajili yako. Na nakumbuka ndugu yangu, where are you? Isaiah, where are you? He has somebody, ana mtu ambaye, well, ndugu yetu ni mgeni hapa, lakini kila wakati ana contact na baba yake kwamba daddy, how far? How do you see where I'm going? Haji tu kwa sababu ametaka kuja huku au ametaka kukaa. No, kila wakati anamsikiliza baba yake kwa sababu anajua mzazi wangu amekaa at a vantage point. My father or whoever is at a vantage point. Kwa hivyo anakuwa ni kama reference point. There has to be somebody that sees the future for you. Lazima kuwe na mtu ambaye anaona mambo kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. You have to have that person. Na hapa tunamuona Bwana Yesu anasema imenipasa kuwa katika nyumba yako leo. Yesu anaona mambo kwa ajili yako. Namshukuru sana kila mmoja wenu ambaye mmekuja mahali hapa. Mmekuja sababu najua wazi kabisa ya kwamba neno la Mungu lina maono kwa ajili yako. The word of God has a vision for you, for your life. Lazima uwe na mahali ambapo unategemea kwamba what's the future has it for me. Pawe na mtu ambaye anaona siku zako za mbele kwa ajili yako. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu ambao walikuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Olomi, sijui walikuwa na semina gani mahali pale inaitwaje, sikuangalia vizuri, lakini anawapa vitu vya ndani. Si tu kwamba anawapa masomo, si tu kwamba anawapa mafundisho, si tu kwamba anawapiga shule. He's talking of a practical experience. He's talking of practical exposure and he sees it in you. Anaona, he's not seeing it in you. Naomba tuende kidogo mbali zaidi. Si kwamba anaona ndani mwako, but he sees it for you. Anaona kwa ajili yako what the future holds for you. You need such kind of a person. Unamhitaji mtu wa namna ile ambaye anaona kile kilicho mbeleni mwako. Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? You need that person. Usijiendee ovyo, na si kwamba ukae umuulize ehe, na mimi nitakuwa nani, ehe, nitakuwa profesa. Mtu ambaye anaona uwezekano wa wewe kuyabadilisha maisha yako sasa hivi na yakawa A, B, C, D, because he has a hindsight. Anaweza kuona he has some history to tap upon. Ana historia, kuna mambo ambayo yamepita katika maisha yake. Ndio Waingereza wanasema one has a hindsight. Kuwa na hindsight, there is a history that one can recall from. Unaweza ukaangalia kule kulikotoka kule nyuma kwamba angalia fulani ilikuwa hivi, angalia fulani ilikuwa hivi, angalia fulani ilikuwa huyu alishinda hivi, huyu alishinda vile, huyu alikwama pale. And then that person with the hindsight can see the future for you. Yule mtu ambaye anaweza kuona nyuma, amesha kuona aliyoyapitia, si kwamba anakupatia tu shule, anakupatia uwezekano wa wewe kufaulu kwa sababu ya yale walioshindwa, wale waliopita nyuma yake. Hallelujah. You need that person. Unamhitaji mtu huyu. Na Zacchaeus was quite fortunate. Huyo mtu alikuwa na bahati Zakayo kwamba huyo mtu alikuwa ni Bwana Yesu. Akamwambia leo hii ninakuja, nitakaa kwako. I have a future for you. I can see a brighter future. Na kuona kuwa Biashara na kuona kuwa mwanafunzi leo. I see you as a student today, but I see a respected magistrate. Samahani dada yangu, nataka kumuona, binti yangu nataka kumuonea. I see a respectable magistrate. Namuona hakimu ambaye, namuona jaji ambaye atakuwa yuko upande wangu. Haleluya. Namuona mfanyabiashara ambaye atatumia mali yake kwa ajili ya kuendeleza ufalme wangu. I see that person, and that's what Christ sees in you. Na ndicho ambacho Bwana ananitumia mimi na anatumia na wengine kupitia katika neno lake kukuonyesha kwamba anahitaji ufikie hatima aliyokusudia, na anaona, Mungu anaona uwezekano wa wewe uliyekaa mahali hapa kuweza kutimiza lile kusudi ambalo amekuitia katika maisha yako. Haleluya. He sees it in you. Kwa hivyo ukae kila wakati, usitekewe ukakaa unachanganyikiwa kwamba what has the future holds for me. Kila wakati umechanganyikiwa tu, hujui kwamba nitapata wapi hela za kunisomesha. Kitu hicho tunachowaza, nitapata wapi hela za kunisomesha, nitapata wapi cha kufanyia hiki, nitapata wapi cha kufanyia hiki. Hapana, haya lazima yaje, ni makwazo mbalimbali, lakini najua Kristo ameniambia kwamba tuvuke mpaka ng'ambo. Najua kwamba Kristo ameniambia yuko pamoja nami. Hold that and put it in the bank. Ule ukweli kwamba Kristo amekuja kukaa pamoja na anasema imenipasa kuweko nyumbani kwako, kushinda nyumbani kwako. Hold that and put it in the bank. Ina faida kwako, ishikilie hilo. Kristo yuko ndani mwangu. Ndio, leo inawezekana mambo sio mazuri sana, lakini na imani pamoja na Kristo nitakuwa mshindi. Haleluya. Sababu nina makusudi yake. Nasema nitakuwa mshindi. Nasema nitakuwa mshindi. Don't let that notion get out of your life. Usikubaliane na mawazo hayo au mtazamo huo wa kujua kwamba una mwito wa kuifikia hatima, hata kama utaishia mahali hapa leo. Usikubali kujua kwamba kuna mwito wa kuifikia hatima kufa katika maisha yako. Usikubali jambo hilo. I'm a youth with a mission. Come rain, come sunshine. Iwe jua iwe mvua. I am a youth with a mission. Mimi niko mahali hapa, kuna lengo ambalo Mungu atakwenda kulitimiza katika maisha yangu. Hata kama kuna dhiki na adha ya namna gani, licha ya ufupi niliyokuwa nao, but there is a mission that I have to accomplish. Kuna lengo kubwa ambalo lina makusudi ya Mungu ndani mwangu. Naogopa kuhubiri sana mahali hapa, lakini nataka ujue kabisa ya kwamba kuna mtu ambaye anaona kwa ajili yako na kuna Yesu ambaye anakutazama, anakuona na anajua wazi kabisa kwamba una uwezo, una uwezekano wa wewe kuweza kulifikia lile lengo ambalo yeye amelikusudia. Kwa hivyo mwache Yesu aione hatima yako kwa ajili yako. Haleluya. Na ndio maana tunakuja mahali hapa tunajifunza na tunamuona Yesu akiichungulia hatima yetu. Anaona wachungaji waliokuwa mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. National Overseer wa Deeper Life Sweden alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Nilikuwa nataka ajihakikishie hapo kwamba sio ameshamaliza, alikuwa a master student in Sweden. I don't know whether kama alikuwa Stockholm au kama alikuwa London au popote pale alipokuwa, lakini alijua wazi kabisa niko hapa kwa kusudi la Bwana kuiendeleza Injili. Huko amekwenda pale kwa ajili ya masters program, amekwenda pale kwa ajili ya masters program, huko anaifanya kazi ya Bwana na akamaliza masters program yake na akaendeleza pale PhD yake na kadhalika. Ni national overseer Sweden, lakini huku ni mwanafunzi na hatimaye anamaliza shule yake akiwa national overseer na huku bado akiwa ni mwanafunzi. Haleluya, haleluya. Na kuona na wewe huku bado ni mwanafunzi, huku ni bado pengine hujaoa au hujaolewa, lakini Mungu akikutumia mahali pale, kazi yake, neno la Mungu linahubiriwa mahali pale, and yet kuna biashara yako inafanikiwa, kuna elimu, shule yako inafanikiwa, kuna miradi yako mbalimbali inafanikiwa, all along together with the mission of bringing Christ unto the community or the generation that you are in. Pamoja na kumleta Kristo katika jamii uliyokuwa nayo, wewe umefanikiwa katika lile ambalo Mungu kwenye mwili amelikusudia katika maisha yako. Haleluya. Namuona kijana wa namna hiyo mahali hapa. I see a youth of that kind. Na hiyo ndio, that's my craving. Hiyo ndio maombi yangu, hiyo ndio sala yangu kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa, na kwamba Bwana ataifanikisha kazi yake mikononi mwako katika jina la Yesu, na Bwana ataifanikisha hatima yako. Whatever the Lord has destined you to get into, the Lord will fulfill it. Kila ambacho Bwana amekukusudia kwamba uweze kukifikia, Bwana atakwenda kulikamilisha hilo lengo lake ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Sizungumzii tu juu ya mahubiri. Wewe uliyefika mahali hapa, kosa. The deal is done. Tayari imeshakuwa tayari. You're already a different person.
Nakumbuka bwana mmoja aliyenishuhudia wakati nikiwa kijana 1978, mwaka 78, aliyenishuhudia wanamng'ang'ania Marekani, yuko Birmingham, Alabama. Wanashindwa kumwachia mpaka leo hajarudi kwao kusalimia Mwanza kule. Toka wakati ule huku anasoma, huku ananishuhudia. Hii Christopher, okoka. Christopher, mpe Yesu Kristo maisha yake. 70s mimi namuona kama ni mtu anatangaza tu dini na kadhalika. While he was an engineer student, alikuwa ni engineer student Egerton University Kenya, lakini baadaye kwa sababu Egerton University kama ilikuwa ni Egerton nafikiri, wakaweza kumpatia scholarship kwenda Marekani kwa ajili ya kuendeleza kozi yake ya engineering kule. Alipokuwa anafanya kazi yake engineering, akaanza kazi ya kuhubiri Injili. Na bahati nzuri yule bwana kwa kuhubiri Injili alikuwa mzuri. Mimi ndio alikuwa mgumu wakati ule, lakini hatimaye nikaja kujua kumbe alikuwa nayo kweli. Yuko kule, huduma inaendelea, Wamarekani wameshindwa kumwachia. Birmingham, Alabama. Msukuma wa hapo Mwanza. Haleluya. Toka udogoni ananihubiria Injili, anahubiria wenzake Injili. Na huku bado darasani anafanya vizuri. He did very well, first class, did very well. Kaenda Kenya na kufanya degree yake ya kwanza, and then his masters he went for the United States. Na huku ana Injili, huku ana kazi yake, amefanikiwa. Ana kazi yake kule, sijui uraia ameshapata, kwa sababu mpaka wakati huu na mambo ya Donald Trump hajaweza kurudi, maana pengine na uraia ameshapata kule. Haleluya. Nasema haleluya. Na kuona uliyefanikiwa namna hiyo, sema amen. I see somebody, marshalling his efforts, akiweza kuzimudu juhudi zake kufanya ile ambalo analitaka kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Namuona mtu ambaye yuko mahali hapa ambaye sio kawaida katika siku zake za usoni. Haleluya. Namuona mtu ambaye amefanikiwa, mtu ambaye ni mshindi katika mazingira yoyote yale ambayo anajikuta yupo. Ndio maana tunasema kufanya ubia kutimiza ndoto yako. Kufanya ubia kutimiza ndoto yako. Kipengele cha kwanza hicho, lakini tunakwenda kwenye kipengele cha pili, hatua kufikia hatima. Hatua kufikia hatima. Turudi pale tena katika kitabu kile cha Luka sura ya 19, na hebu tuangalie sasa mstari wa 3. Anasema huyu alikuwa, angalia, anasema akifanya nini? 19:3 Luka. Au nisema vibaya? 19:3 Luka. Sikusikii. Huyu alikuwa, hebu mshtue jirani yako hapo, unaona tumelala kama 90%. Hebu mshtue jirani yako ambaye amechoka. Najua kuna njaa wakati huu, saa zimeshafika saa 8 hii. Hebu mshtue jirani yako tuende pamoja. Najua shetani, usishangae. Shetani, the devil wouldn't like you to get anything out of this place. Anataka uje hapo umechoka, umelala tu wakati wote. Hebu tusimame pale tulipo. Naomba usimame pale ulipo. Nyosha mkono wako juu tafadhali. Nyosha mkono wako juu. Geuka nyuma kidogo. Twist yourself. Ehe, tikisa kidogo, najua toka asubuhi kusoma, kusoma, jifunza. Aha. Geuka, geuka, nama chini kidogo, nama chini kidogo. Yeah. Nama chini kidogo, nyosha. Pale ulipo basi unaweza ukaketi, inatosha kuchangamsha kidogo miguu yako. Inachosha kweli. Na si kwamba inachosha, shetani anatumia udhaifu wa mwili kuhakikisha kwamba upate kilicho bora. Lakini na mimi namjua katika maeneo haya, si katika mkutano kama huu. Mwambie shetani umekosea. Shetani umekosea. That's the wrong address. That's the wrong number. Sio kwenye mkutano kama huu. Tukuja mahali hapa kukutana tu kiidadi na kuona kwamba tulikuwa wengi. No, thank you. I've not come for statistics. Tumekuja hapa kukutana na Mungu wetu. Mshike jirani yako mwambie tumekuja kukutana na Mungu. Nimekuja kukutana na Kristo. Na lazima nibadilike. Mshike mkono mwambie lazima utabadilika. Lazima utabadilika. Lazima utabadilika kwa sababu umekutana na Bwana, umekutana na hatima yako. Hatua kufikia hatima. Angalia mstari ule wa 3, anasema mstari wa 3, huyu alikuwa akitafuta, huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Habari ya ufupi wa kimo umekuja baadaye, lakini alipiga hatua, alimtafuta. Inawezekana ufupi wa kimo kwako leo ni usingizi, lakini umeshakuja mahali hapa ili kukutana na hatima yako, kukutana na Bwana Yesu. Haleluya. Ufupi wa kimo is another question. It's a lesson for another day. But for today tunamuona hapa anapiga hatua. Hakujali kwamba ni mfupi wa kimo. He never concentrated on that one.
Juu ya hilo kwamba ana ufupi wa kimo au ana tatizo la usingizi na kadhalika. Amekuja mahali hapa akijua kwamba nahitaji kukutana na Bwana Yesu. I need a change of mind. I need a change of my destiny. Nataka kuona hatima iliyo bora zaidi kwa ajili yangu. Kwa hivyo jambo la kwanza, tambua vizuizi kufikia hatima yako. Jambo la kwanza, put it down. Tambua vizuizi kupitia vizuizi kufikia hatima yako. That's number one. Jambo la kwanza kwenye kutambua vizuizi, kuna hofu. I won't make it. Mimi ni binti tu, mimi sijui ni hivi, mimi sijui ni vile, hatuna hela kwetu, hatuna. Na mwalimu wetu hapa mchungaji Olomi ametuzungumza kwenye semina yake, kama nategemea mmesikia namna gani ya kuweza kutengeneza vyanzo kwa ajili ya biashara, mitaji, namna gani ya kuweza kupata. Mimi siwezi kufanya biashara yangu, mimi siwezi kusoma elimu ile, siwezi kusoma chuo kile, siwezi kusoma degree ile na kadhalika. Hofu. Kuna tambua vizuizi. Ni nini? What's the part of your kind of hindrance? Ni hofu, kujiona hufai, sina sifa zinazofaa. Nataka nikwambie hakuna mtu ambaye hafai duniani. Amen. Kila mtu kuna kitu ambacho yu bora. Hata wale ambao hawakufaulu vizuri madarasani mwao kwa maana ya alama za madarasani, sitaki kudharau hiyo fani, lakini leo tuna askari wa barabarani, tuna askari wa magereza, tuna askari sijui wapi. Unafikiri hao watu wote walikuwa na division 1 madarasani? Walikuwa na division 1? Askari wa jeshi la Tanzania na kadhalika, ni watu walikuwa na division 1 darasani? But we need them. Tunawahitaji, tuwahitaji? Tunawahitaji, tuwahitaji? Askari polisi, askari magereza, watu wenye fani mbalimbali za namna hiyo, makenika wa matengenezaji wa magari na kadhalika. Nafikiri hatuwahitaji? Je, walikuwa na division 1 darasani? Hapana, and yet we need them. Kwa hivyo tusijidanganye kwamba kwa sababu sikufaulu vizuri darasani basi mimi sifai kwa lolote, kwa sababu sikupata hiki sikupata kile darasani basi mimi sifai. Hapana, with whatsoever that you attained in the class, still you are worthy before the Lord. Na alama yote uliyopata darasani bado wewe ni wa thamani kubwa mbele za Mungu. Sema amen. Sema mimi ni wa thamani. Mimi ni wa thamani. Even the simple fact that you are a created being, hilo tu, hata kama uko hapa kwa sababu tu umeumbwa kuwa mwanadamu, bado hilo ni la thamani sana mbele za Mungu kupitia wewe. Hallelujah. That alone inatosha kabisa kujua kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Mungu ana makusudi na wewe. Kwa hivyo usijione kwamba hufai. Hiyo ni tatizo lingine. Unaweza kujiona kuwa hufai. Kuna mtu mmoja anaimba kwenye moja ya miziki yake, kwenye moja ya nyimbo zake za Injili. Anasema mimi nilikuwa nimepiga chenga darasani, sasa nikiwaona wazungu na wapiga chenga kwa sababu hata kama nina kitu cha kunufaika na wao siwezi kuongea nao kwa sababu sijui Kiingereza. No, kujua Kiingereza au kutokujua Kiingereza sio sababu ya kufanikiwa au kutokufanikiwa kwako. Hallelujah. You are more than just an English speaker. Wewe ni zaidi tu ya mwongeaji wa Kiingereza. You're more than that. You should go beyond that. Wewe ni zaidi tu ya mwongeaji wa Kiswahili. You should go beyond that. Lazima uvuke kuongea tu Kiswahili. Hallelujah. Kuna mtu naongea naye? Hatuko Tanzania kwa ajili ya kuongea tu Kiswahili. Kuna mambo mengi ya kufanya baada ya lugha. Kuna mtu nasema naye? Hey, kuna vitu vingi sana vya thamani zaidi tu ya kuongea Kiingereza. Wonderful as English could be. Safi, ni lugha nzuri. Kuna wengine wanajivunia Kifaransa. Ukienda kwa Wajerumani wanajivunia Kijerumani, hawataki hata kuongea Kiingereza. Ukienda kwa Wachina wametupatia simu zetu za mkononi, hawajui hata Kiingereza. Hallelujah. Lakini you have a beautiful phone that is made in China. Do you have one? Je, unayo? Made in China. Kiingereza hawajui, lakini hebu angalia teknolojia waliokuwa nayo. Hebu vile ambavyo Mungu amekufanya ujithamini. Hatudharau kwamba Kiingereza hakina thamani. It's a good language. I mean, inatupa access to technology na mambo mengine mbalimbali, and we give God the glory about the language. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo lugha, na hata watu wenyewe wanaoongea hiyo lugha kwamba ni watu ambao Bwana amewatumia kwa viwango vikubwa kwa ajili ya kuendeleza dunia tuliyokuwa nayo. But that's not all. Usijione kana kwamba mimi sifai, sina hiki au kile, basi itakuwa maana, alafu najidharau tu. Naye mama yangu mdogo sasa hivi marehemu amejenga nyumba yake, amesomesha watoto wake kwa kupika maandazi tu. Sema amen. Amejenga nyumba nzuri tu mpaka leo ameiacha, kila mtu ukiona unasikitika, kupika maandazi na Moja ndugu yangu mchungaji wa Tanga aende akaone ndugu zangu mahali pale. Iko maeneo ya Chuda Chuda pale pale. Amejenga nyumba miaka hiyo Chuda, maeneo ya Chuda ni viwanja vilikuwa bei mbaya, lakini kwa kupika tu maandazi na keki na kadhalika aliweza kufanya mambo hayo. Kwa hivyo hakujidharau kwamba mimi sio tajiri kama wakina Marupa wakati ule, sijui Tanga, mzee Marupa bado yupo au familia yake au humjui. Walikuwa ndio matajiri wenyewe Tanga, wakina Marupa wana mahoteli pale Tanga, ilikuwa ni Tanga hoteli ile kitu kama hicho, kama sio Tanga hoteli au nini. Alikuwa sio Mkonge, ilikuwa Tanga hoteli. Matajiri wakati ule. Si kwamba wewe kwa sababu una mahoteli ndio peke yako ujenge, hata na sisi tunaopika vitumbua tutajenga katika jina la Yesu. Ile biashara ndogo ambayo umekuwa nayo, tunazungumza juu ya matajiri kama wakina Reginald Mengi, wameanza kwa shughuli ndogo tu ya kalamu za Epika. Alianza kutengeneza kalamu za Epika, zilikuwa kalamu zinaandika andika kwa shida, lakini ndiko alikoanzia biashara ndogo ndogo ya namna hiyo, miaka hiyo ya 70 ya katikati. Biashara ya kuuza kalamu za kujaza kalamu wino kwenye kalamu ya kwenye plastiki alafu na kuziuza. Unaweza ukaanza biashara ya kuuza kalamu shuleni kwako. Haleluya. Simple as that. Anza biashara, anza kitu fulani, jua kwamba inawezekana. Ondoa hofu kama ambavyo mwalimu wetu ametuzungumza, lakini pia tambua wengine wanashindwa kutokujua kwamba wana hatima ya Mungu katika maisha yao, na hii ndio ambayo imetuleta kwenye mkutano wetu wakati huu, kutambua ya kwamba hekima ya kutambua ya kuwa kuna hatima iliyo mbele yako. Wanaishi maisha yao. Biblia inasema kwamba pasipo na maono watu hukaa bila ya kujizuia, kwa sababu huna hekima ya kufahamu ya kwamba iko hatima iliyo bora kwa ajili yako. Kama ni binti, kama ni kaka, kama ni kijana, unajiingiza kwenye madawa ya kulevya, unajiingiza kwenye ulevi, unajiingiza kwenye uvutaji wa bangi, unajiingiza kwenye ukahaba na kadhalika, sababu hukuambiwa. Hicho ni kizuizi, hukujua ya kwamba kuna hatima njema iliyokuwa mbele yako. Ndio maana nafurahi kwa ajili ya wewe kuwa mahali hapa, kwa sababu umeshajua ya kwamba iko hatima njema kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Na ndio maana shetani anakuletea usingizi, usione ajabu. Nataka leo ulale usiyasikie haya na ambayo walimu wetu atakufundisha, ili kesho usijue kwamba iko hatima yako njema, uingie kwenye ukahaba, uingie kwenye magenge ya madawa ya kulevya, magenge ya wavuta bangi. Instead of you transforming their minds, they transform your own mind, your well-schooled mind. Mawazo yako ambayo yamefunzwa vizuri mahala hapa, anakupa usingizi kusudi watu wa dunia ndio wakubadilishe wewe fikra zako badala ya wewe kuwabadilisha fikra zao. Sema tutawabadilisha fikra zao. Hey, wewe kijana uliokuwa mahali hapo, you should be a good ambassador of Christ. Wewe ndio you should be, I should be a beautiful ambassador of Jesus Christ. Kwa maana ya kwamba siko tu mahali pale kwa ajili ya kukaa na kuhubiri Injili, but my life, maisha yangu lazima yazungumze kama balozi mwema wa Kristo popote ninapokuwa. Watu wajiulize kwamba what a kind of a guy is this? Huyu mtu sampuli gani? Mbona ana ujasiri sana anapozungumza? Mbona ana matumaini sana anapozungumza? Mbona mambo anayoyafanya ni ya uhakika? Na ni kijana mdogo tu, ni binti mdogo tu, mbona ana uhakika wa namna hiyo? Kwa sababu amekuwa miguuni pa Yesu. Haleluya! Amekuwa miguuni pa Yesu. Mtu ambaye kutokuwa na hekima ya kutambua hatima yako, hilo nalo ni tatizo, lakini hilo tatizo tumeliondoa leo. Nasema hilo tatizo tumeliondoa. Yes, remove it out of your life. You're more than just statistics. Wewe tunao vijana sio wangapi kwenye mkutano. You're here to make sure that your future has no obstacle in serving the Lord and in prospering. Hakuna kizuizi kwenye kumtumikia Bwana na kwenye kufanikiwa kwako. Na kufanikiwa kwako si kuwa tuna ile jina la kuwa Professor so and so, la kuwa Dr. so and so, alafu bado unafukuzia karatasi za mikopo ofisini. Hapana, there has to be something going on stable in your life. Lazima kuwe na kitu ambacho kiko sambamba na ule mshahara wako na ile elimu uliyokuwa nayo. Lazima kuna kitu ambacho Mungu anakutegemeza kwacho na anakuwezesha wewe kujitegemeza kwacho, zaidi ya elimu, zaidi ya maarifa mbalimbali uliyokuwa nayo, anakupatia uwezo wa kuyamudu na kuyashinda magumu ya maisha. Hallelujah. That's the youth that I'm looking for. I mean, I'm looking right now. Huyu ndio kijana ambaye namtazama sasa hivi. Kijana mwenye hekima. Simwambie ndugu yako utakuwa na hekima. Utakuwa na hekima. Yeye utajua kutambua wakati utaliangalia hilo baadaye. Na si hivyo tu, utakuwa na nguvu na ujasiri wa kuyafikia maono yako. Maono na yale maono ambayo ile ndoto ambayo imekupatia. Si mtu ambaye umekosa nguvu. Lazima uwe na kizuizi kingine, ni kule kutokuwa naye nguvu. Lakini Bwana leo kwa neno lake anakwenda kutupa nguvu. Haleluya. Hatua Umekwenda kuipata ile hekima, utaichukua hiyo hekima na hutaiuza, utaitumia kwa utukufu wake kwa jina la Yesu. Angalia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 3 na wa 4. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nini? Wow. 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 Labda sijatamka. Mithali sura ya 24. Tuko mahali pale? Mithali sura ya 24. Au nilikuwa sijataja hiyo mithali? Nilikuwa sijataja? Basi uniwie radhi, uniwie radhi, samahani, uniwie radhi. Mithali 24 mstari wa 3. Anazungumza juu ya haya ambayo yanatokea mahali hapa, matokeo yanakuja kujenga nyumba, kuthibitika, kuwa na vitu vyote vyenye thamani vya kupendeza vinatokana na kuwa na hekima. Kwa hivyo lazima utafute kuwa na hekima. Hatua hizo, tafuta kuwa na hekima. Na namshukuru Mungu kwamba umekuja mahali hapa, umekuja kupewa hekima ya kuvifikia vitu hivi. Amen. Aha, amen. Anasema kwenye sura ile ya 24 mstari ule wa 3, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hufanya nini? Hujazwa. Na maana ya kwamba lazima kwa maarifa utakayoyapata, maarifa ya elimu, maarifa ya biashara, maarifa ya nyanja mbalimbali ambazo zafanya vyumba vyako vinajazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Haleluya. Ehe. Kwa hivyo iwe nyumba yako, iwe ni mahali pako ulipokaa, kuwe kuna vitu vilivyopendeza, umefanikisha. Si kwamba unatamani tu alafu huna uwezo wa kufanya hivyo. Matamanio yako, shauku zako zisizidi uwezo uliokuwa nao. Haleluya. Haleluya. You should get that from your life. Shauku yako na tamaa yako isizidi uwezo uliokuwa nao. And this is the time. Huu ndio wakati wa this is the time to create that ability. Huu ndio wakati wa kutengeneza ule uwezo wa kuyafikia ile shauku yako. They have to go together. Lazima shauku zako na matamanio yako yaende sambamba na uwezo uliokuwa nao. Haleluya. Kuna mtu naongea naye. Nasema shauku yako na matamanio yako viende sambamba na uwezo uliokuwa nao. Haleluya. You can put that in the bank. Weka hiyo akiba benki. Hebu usitamani zaidi ya usivuke hata siku moja. Na hasa samahani, si kwamba naonea mabinti, usitamani tu kuku na chipsi, kuku na chipsi, gauni hili nzuri, simu ile nzuri, wakati huna uwezo. And the time to build your capacity is today. Huu ndio wakati wa kujenga uwezo wako. Kina dada tuseme nitajenga uwezo. Nitajenga uwezo. Mshtue jirani yako, mwambie jenga uwezo. Jenga uwezo. Na ni katika Bwana ndugu yetu hapa, kama ningependa angerudia somo lake. That's what I want. Ndicho ninachotakiwa. Build up your capacity. Kuna a lot of capacity building projects and programs. Get there. Get to know how to do some business or whatsoever you want. Ili kusudi ile shauku yako na tamaa yako isizidi uwezo uliokuwa nao. The moment it goes over, shauku yako inapozidi uwezo wako, tayari unageuka kuwa mtu mroho, kuwa mtu mwenye kutamani vitu vya wengine, na tayari usipoangalia utajiuza, utakuwa muongo, utakuwa fisadi na kadhalika. Lakini huu ndio wakati wa kutafuta hekima. Tutafute uwezo, tutafute hekima ya kufanya hivyo. Anasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyako hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nini? Mtu mwenye hekima ana nini? Mtu mwenye hekima ana nguvu. Naam, mtu wa maarifa huongeza. Yes, ongeza uwezo wako kwa maarifa ya kujua Bwana yuko pamoja na mimi, Bwana amekusudia kunifikisha katika hatima yangu na mpango wa kuieneza kusudi la Mungu katika maisha yangu, Bwana lazima atanitumia. Hiyo ni hatua ya kufanya. Ongeza maarifa. The next time you hear of a youth program like this, unaposikia kutaniko kama hili, get there, kuwa mahali pale, ongeza ufahamu wako, ongeza maarifa yako. Mwambie jirani yako, ongeza ufahamu, ongeza maarifa, mwambie utaongeza uwezo. Yes, utaongeza uwezo wako. And that's what we need. Na ndicho ambacho tunakuja kukifanya mahali hapa, kufanya ubia, kutimiza ndoto yetu. Tutapofanya ubia na Kristo, Aliyebadilika anasema sitakuwa tena mtu wa kutamani kuliko ninavyotakiwa, sitakuwa mwizi tena, sitakuwa mwongo tena. Kama kuna mali niliyomwibia mtu nitaiondoa, and I will still remain rich. Bado nitabaki kuwa tajiri, nitabaki kuwa mtu aliyefanikiwa, huku nimetumia mbinu halali. Haleluya, haleluya! What a beautiful generation is before my eyes. Ni kizazi kilicho bora namna gani ambacho kiko mbele yangu. Kizazi cha watu ambao wana biashara zilizofanikiwa, wana kazi zilizofanikiwa, na huku bado ni watu ambao wanamtumikia Mungu. Haleluya! Sema mimi ni mmoja wao. Tamka kwa sauti, jiambie that what creates your being. Sema mimi ni mmoja wao. Nimefanikiwa. Hatima ya Mungu imekamilika katika maisha yangu. Say it loud, say it again. Jiambie nafsi yako, mimi ni mmoja wao, na nitahitaji jambo lingine, hatua nyingine ni ujasiri kuvuka taabu. Aha, hatua kufikia pale. Tumeona kutambua vizuizi, hofu, mashaka na kutokuwa na hekima. Na jambo lingine tumeona kuwa na nguvu ya ujasiri na maono. Alafu tunaona jambo lingine, ujasiri kuvuka taabu. Ujasiri kuvuka taabu. Lazima niwe na ujasiri wa kuvuka katika taabu mbalimbali ambazo zinanijia. Angalia, ndio tunachokiona hapa kwa ndugu yetu Zakayo. Akasema mstari wa 4, akatangulia mbio, angalia, ambao tunaifahamu vizuri, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona. Tunamuona akipiga. Ujasiri wa kuvuka taabu unahitaji kasi. Unahitaji juhudi ya ziada, unahitaji kupania wewe mwenyewe. Na kama uko mahali hapa leo unahitaji kubadilisha hatima yako, unahitaji juhudi ya kupanda juu, ya kupanda juu kwenye mti. Hallelujah. You have to climb a sycamore tree. Amen. Unahitaji kupambana na uchovu, unahitaji kupambana na usingizi. Amen. Najua shetani anakuvizia vizia ulalelale, usijue kwamba unaweza ukafikia ile hatima kwa juhudi. Kwa hivyo ujasiri wa kuvuka taabu, dhiki mbalimbali zitakuja kukuzunguka. Watu watakukatisha tamaa, watu watakuvunja moyo, mazingira hasi yatakuwepo. Shule hii hutafanikiwa, biashara hii umeanza kama ndugu yetu alivyokuwa anatufundisha, biashara hii imekataa, hakuna wateja wa ile biashara. Nilimsikia akizungumza na unatafuta wateja uwaone, akasema wateja wa kwanza ni hata hao walioko nyumbani mwako. Hebu angalia jinsi gani ya kufanya biashara na watu wa nyumbani kwako. Haleluya. Nifika Arusha nikakuta ndugu yangu Nguruve anasema gari yake aliyotoka nayo Uingereza amemuuzia mtoto wake. Hakumpa mtoto wake bure, amemuuzia mtoto wake. Haleluya. Kama wateja wengine wamekosekana, mtoto wa binti yangu ana hela, ni mfanya huyo ndio mteja wangu wa kwanza. Usivunjike moyo, wateja hamna, si na nini. Kuna ndugu zako hapo kwako pale, muuzie kalamu. Haleluya. Kama ni Jerry unamtafuta Josephina, amejipewa vibelea vyake, Josephina anaipenda ile kalamu yako, unamwambia leta hela hiyo uliopewa na mama yako. Naanza biashara pale pale nyumbani. Usivunjike moyo kwamba hakuna wateja, biashara hii haitafanikiwa na kadhalika. Ikishindikana hii jaribu hii, ikishindikana ile jaribu ile, usikate tamaa. Haleluya. Abraham Lincoln akasema, America, if America will be destroyed, it's from within. If America will ever be destroyed, it's going to be from within. Sababu America is a formidable nation. Kwa kupambana na maadui, Marekani wako hodari. It's not, si rahisi. Hivi tuna kwa mahesabu ya haraka haraka, tuna nchi ambayo ina jeshi la kupambana na Marekani na kuishinda. Tunayo nchi, hebu itaje. Uende Marekani, sio huko ambako mnaenda kupigania vita. Uende ukavamie United States alafu uwapige uwashinde. Hebu nitajie hiyo nchi, wanaitwaje hao nchi? There's no such nation. But Abraham Lincoln akasema, if America will ever be defeated, it's from within. Now it can be that it has been defeated from within. Sababu the morals have been broken down. Maadili yameporomoka. Kunapokuwa hakuna nidhamu kwa ndani, kunapokuwa hakuna uaminifu kwa ndani, kunapokuwa hakuna imani kwa Mungu tena, you know that the ile in God we trust, kama hakuna kumtumaini Mungu tena, if at all America will be destroyed, and I repeat again, it's kama alivyosema Abraham Lincoln, it's from within. When they are broken down, wanaposhusha vile na wanalia leo, viwango vingi vya kiroho ambavyo vilivyopatia ushindi Imedondoka leo. Walikuwa hawawezi kuanza masomo darasani bila ya kuwa kwanza wamesali sala ya Bwana. Ilikuwa ni sheria the whole of the United States. Leo haipo kutamka kwa kuomba na nini. It's no longer a principle. Si kanuni yao tena. Whatever comes wana ni sawa sawa. Jimbo hili wakiamua hivi, jimbo lile wakiamua vile, ni sawa tu kwao. Na tayari taratibu taratibu kimaadili wanaanza kuporomoka, na huo ndio mwanzo wa kuelekea katika kushindwa. Na kwa hivyo mimi na wewe, hatua mojawapo ni kuhakikisha kwamba ujasiri haukosekani katika maisha yangu. There has to be never a time in my life, kusiwe na wakati wowote katika maisha yangu ambao unafikiria kwamba sitafanikiwa kufikia ile hatima ambayo Mungu amekusudia. From inside you, kutoka ndani mwako ujue kwamba nitashinda. Sema nitashinda, nitafanikiwa, nitafanikiwa. That has to be the principle of your life. And I'm talking na nazungumza na mtu hapa kwamba kuanzia ulipokuja mahala hapa tayari falsafa yako ni ya kuondoka mahali hapo ukijua kwamba nakwenda kuifikia hatima yangu. Hallelujah. And never go back from that one. Usirejee nyuma kamwe. Usirudi nyuma kutoka katika maamuzi yako wewe mwenyewe. Amua wewe mwenyewe kwamba nasonga mbele na lazima nifikie ile hatima ya maisha yangu. Lakini jambo lingine, jambo la nne ni kuwa na imani na utii. Tunamuona huyu bwana akiwa mtii. Angalia mstari ule wa 8. Anasema hivi, mstari ule wa 8, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Anasema na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Tayari alimwamini Bwana Yesu kwamba huyu ana hatima iliyo njema kwa ajili yangu, na anasema yuko tayari kugawa mali yake kwa maskini, yuko tayari kufanya toba ya kweli. Na uko mahali hapa, wewe ni kijana, naomba usikilize vizuri. Uko mahali hapa kijana, hujafanya toba ya kweli. Huu ni wakati wa kufanya toba ya kweli. Amen. Let this be a determinant moment of your life. Hebu huu ndio wakati wa uamuzi ambao unaazimu hatima ya maisha yako. Na uamuzi wa kwanza ni uamuzi wa kutoa maisha yako kwa Bwana Yesu. Mpe Yesu Kristo maisha yako kikamilifu. Amua, sio kufuata tu dhehebu, na wala usifuate tu mihemko kwa sababu mhubiri amezungumza sana, jasho limemtoka, amesema kwa bidii. Not out of an emotion. Usifanye maamuzi kwa sababu tu ya hisia. Nimejisikia, maneno yale yalinikolea sana. Je, umetafakari vizuri kwamba hatima yangu itakuwa ni ipi bila ya Kristo? Nitafanikiwaje bila ya kuwa na Kristo katika magumu mbalimbali atakayonikuta? Wako watu ambao walifikia viwango bila ya kuwa na Kristo wakashindwa, hawakuweza kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yao. Na mimi je? Uamuzi wako leo, uamuzi wa kuiacha dhambi leo utakuingiza katika hatima iliyo bora. Haleluya. Nasema itakuingiza kwenye hatima iliyo bora. Haleluya. Shetani asikuhubirie juu ya njaa wakati huu. Hebu tafakari vizuri kwamba namhitaji Kristo katika maisha yangu. Nahitaji kufanya uamuzi kama aliyofanya Zakayo ili niweze kuifikia ile hatima yangu. Lakini jambo la tano, fanya uamuzi wenye manufaa leo. Tubu dhambi yako, mpe Yesu Kristo maisha yako. Lakini hatua mojawapo ni ya kufanya uamuzi. Nahitaji kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Nahitaji maisha ambayo yana hatima iliyo bora, licha ya hatari, licha ya shida mbalimbali ambazo ziko mbele yangu. Angalia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 14. Na kwenda taratibu kwa sababu tuna miaka 50 kama Bwana akikawia, 70 iko mbele yetu. Tunahitaji kukaa katika maisha ambayo yanampendeza Mungu. Tunahitaji kuwa na maisha ambayo sio ya kujuta. Sio wewe tena wa kujuta baada ya kuwa kwenye kongamano kama hili, kutaniko kama hili, na kufanya ule uamuzi thabiti katika maisha yako wa kuweza kufanikisha maisha yako. Huu ndio wakati. Anasema katika mstari ule wa sura ile ya 14 ya kitabu cha Mathayo mstari wa 28, Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka akaenda kwa miguu juu ya maji. Mstari ule wa 29, ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Walipopanda chomboni, Upepo ukakoma. Anasema mstari wa 32, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, samahani, mstari wa 32, nao walipopanda chomboni upepo ukakoma. 33, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Azimu kuwa ndani ya chombo cha Yesu licha ya dhoruba mbalimbali, kwa kuamini ya kwamba Kristo ndani ya chombo chenye dhoruba, Kristo katika dhoruba ya namna mbalimbali, Kristo katika adha yoyote itakayonikuta, Kristo akiwa ndani mwangu, nina uhakika wa kufika kule ng'ambo. Haleluya! Azimu kufika ng'ambo licha ya dhoruba mbalimbali. Bwana anatembea na wewe katika bahari ambayo imechafuka. Bwana anatembea na wewe, amekupa ruhusa ya kumfuata juu ya maji. Bwana amekupa ruhusa ya kutembea na wewe katika mazingira ya kutisha, kama unavyoamua leo kwamba lazima nitafika kwa Bwana Yesu. Usione upepo wa mbisho, usione dhiki, kwa sababu unatembea kwenye maji in an uncertain ground. Unatembea, naomba usikilize vizuri, unatembea wakati huu kuanzia leo ni kama katika kutembea katika maji ambayo huna uhakika kama utavuka mpaka kule ng'ambo. Unaanza kuona mashaka kwa sababu ya upepo mbalimbali wa mbisho, lakini azma yako, uamuzi wako unabaki pale pale. Nitafika kule ambako Bwana Yesu amesema, na utakwenda kufika katika jina la Yesu. Upepo utazuka, shida itazuka, adha itazuka, lakini utafika ng'ambo. Haleluya! Fanya uamuzi mgumu wa kufika ng'ambo licha ya adha mbalimbali na kutembea kwako kwa imani. Kuna mtu naongea naye? Yes, you're walking by faith. There are people who will scream on you. Hapana, haiwezekani. Upepo wa mbisho utazuka, si wakati wa kupiga yowe. Lakini hata hivyo ukimwomba Bwana, mapambano yanapozuka, Bwana yuko tayari akushike mkono na utaingia kwenye chombo, mawimbi yatakoma, utafika ng'ambo. Lakini pale kunapokuwa na azma ndani mwako kwamba lazima nifikie ile hatima yangu. Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Lazima iwe ile ndani yako kwamba lazima ile hatima yangu ifike, lazima nifikie wakati wa kumtumikia Bwana, na ile hatima itakuja kufikia katika jina la Yesu. Huyu Bwana nilikuwa nazungumza, naomba nitamalizia kipengele cha mwisho kwa haraka, naomba utegee sikio hapa. Huyu bwana tuliyekuwa naye wakati ule O level, ambaye sasa hivi yuko Marekani, aliwaona alipokuwa JKT wakati ule walikuwa na wivu wa ndugu zetu wengine, wana wivu kwa wengine kuwa wamefanikiwa katika elimu yao na kadhalika. Anasema alimuona afande mmoja ambaye alimchukia na kumpiga mpaka kutaka kumuua. Na huyu bwana aliona, huyu bwana rafiki yangu aliona kama vile shetani anataka kuzuia kusudi la Mungu katika maisha yake kumtumikia. Anasema Chris, yule bwana alipokuwa ananipiga nisingeliweza kudhibiti kukaa pale zaidi. Alitoroka, alikuwa JKT sio Tende, alikuwa JKT ya Songea. Ni wapi JKT Songea? Mlale JKT. Alikimbia, alitoka kule na akarudi kwao, na alirudi kwao wakati ule kulikuwa na tatizo kwamba hutapata ajira kama hukumaliza JKT. Alipotoka pale ndipo kwa ufaulu wake aliokuwa nao ikabidi sasa hana jinsi, kwa sababu bila ya cheti cha JKT huwezi kwenda chuo kikuu, lazima uwe na cheti cha JKT, na hata kama unacho ukikamatwa ukiwa chuo kikuu na hujaenda JKT, lazima watakukamata, watakurudisha tena kwenye ile kambi uliyokuwa hapo. Na akajua huyu mtu ataniua, naye ana azma ya maisha yenye kumtumikia Mungu. Anasema Chris, kwa gharama yoyote ile, akaenda kutafuta chuo kikuu Kenya, ndio akaenda kupata Egerton University na baadaye kwenda kupata scholarship ya kwenda Marekani, na ndiko ambako mpaka leo anaishi pamoja na kumtumikia Mungu. Haleluya. Aliona kikwazo hiki na akamtumaini Bwana, licha ya kwamba ni kisheria alikimbia wajibu uliokuwa unamkusudia, lakini alipomuita Bwana, alipopaza sauti yake, Bwana akamfungulia milango mingine. Dhoruba ilipozuka nchini, Bwana akamfungulia mlango mwingine, na bado akaifikia ile hatima aliyokuwa amekusudia. Haleluya. Kunaweza kuwa mtu anatafuta uhai wako, anaweza kutafuta kuwa mtu anataka kukuangamiza ili usifikie ile hatima yako. Anatishia uhai wako, anatishia maisha yako. Nitakufukuza nyumbani hapa, nitakufukuza kwenye chuo hiki, na kweli unaona ni hatari. Ni wakati wa kumuita Bwana, lakini ndani ya moyo wako na nia ya kumtumikia Bwana.
Bwana anapoona ile azma ndani ya moyo wako, Bwana anapoona ile shauku ndani ya moyo wako kumtumikia, na anaisoma vizuri, umeyatoa maisha yako kwa Kristo, na anaiona nia yako njema, utafanikiwa. Nasema utafika mwisho. Hakuna kitakachokuzuia. Na hata ukienda katika namna ambayo si ya kawaida, dhoruba ambayo si ya kawaida, imebidi Bwana akushike mkono, ilikuwa uzame, uangamie, Bwana atakunyanyua na atakufikisha pale ambapo amekusudia. Na ndio maana tunazungumza kipengele cha mwisho, baraka katika hatima ambayo imekusudiwa. Kuna baraka za kufanyika kuwa watoto wana wa Ibrahim, baraka za kuitwa kuwa ni heri. Angalia tunapomalizia sasa kipengele cha tatu, kumbuka tumezungumza jambo la kwanza, mwito wa kufikia hatima. Alafu tukaangalia vikwazo au vizuizi ambavyo vinaweza kuweko katika hatima yetu. Lazima kwanza kutambua vile vizuizi, alafu kutambua mambo ambayo lazima yawepo katika maisha yetu. Vizuizi tumeviona: hofu, mashaka, woga, hata kutokuwa na imani. Lakini pia tunahitaji kuwa na nguvu katika ujasiri, tunahitaji kuwa na hekima, tunahitaji kuwa na ujasiri kuvuka taabu, tunahitaji kuwa na imani pamoja na utii, tunahitaji kufanya maamuzi magumu wakati wa shida na adha. Huyu Bwana kama alivyozungumza mara ya mwisho mahali hapa, huyu Bwana alifanya uamuzi mgumu wa kuondoka nchini kwenda kutafuta elimu nchi nyingine, kwa sababu aliona kabisa ya kwamba hapa kuna hatari ya kuangamizwa. Huyu mtu ananionea wivu, huyu mtu anataka kuniangamiza mahali hapa. Akafanya uamuzi uliokuwa mgumu, kwa sababu anajua kwamba Bwana anahitaji kuitimiza kusudi lake. Kwa hekima aliyokuwa nayo, Bwana akampeleka nchi nyingine, na leo amelitimiza ile kusudi ambalo Mungu analo kwa ajili yake. Na wewe leo unakwenda kutimiza hatima yako. Mshike jirani yako mkono, mwambie unakwenda kutimiza hatima yako. Asiibiwe kutoka katika ile hatima yake. Alafu jambo la tatu sasa na la mwisho, baraka katika hatima. Luka 19:10 anasema kwa kuwa, labda tuanzie mstari wa 9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Ibrahim alikuwa tajiri, alikuwa maskini? Alikuwa tajiri, alikuwa maskini? Hiyo ni baraka ya kwanza. Kwanza tunao wokovu katika Kristo Yesu, na kama tunao wokovu katika Kristo Yesu ambaye ndiye mfalme wa vyote, kama tulivyoona jana, ukiwa na Kristo naye muumba wa vyote, naye mtengenezaji wa vyote, ukiwa na Kristo naye mamlaka ya uumbaji ndani mwako, ukiwa umeokolewa, iko mamlaka inayofanya kazi kuhakikisha kwamba umefanikiwa katika ule ufalme au ile mamlaka ulio chini yake. Kristo atahakikisha kuwa nimefanikiwa. Sema Kristo atahakikisha nimefanikiwa. Kristo atahakikisha kwamba umefanikiwa na atahakikisha kwamba umekuwa juu, hui chini tena, umekuwa katika kile kiwango cha juu, utakuwa at the topmost position of your success. Naogopa hata kusema tena. Utakuwa katika kiwango cha juu cha mafanikio yako. Sema nitakuwa kiwango cha juu. 40 sana. Anasema huyu naye, anasema leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Ukizungumza juu ya Ibrahim, he is one of the top echelon of the society of the blessed. Yeye ni mmoja katika watu wa juu wa jamii ya watu waliokuwa wamebarikiwa. Anasema kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 40. Isaya. Nasema Isaya. What is Isaiah? Isaya yuko wapi? Yuko ameshaondoka. Yupo. Okay. Anasema Isaya katika sura ile ya 40 mstari wa 31. Anasema hivi, mstari wa 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nini? Watapata nini? Watapanda juu kwa mbawa kama nini? Watapanda juu kwa mbawa kama tai. I want to end there. Anasema watapiga mbio, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nataka ile pale, I want to end up with this one. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Bwana Yesu apewe sifa. Sema nitapanda juu kwa mbawa. Nitapanda juu kwa mbawa kama tai. Wewe uliyekuwa mahali hapa, naomba usikilize vizuri. Wewe uliyekuwa mahali hapa leo ambaye Bwana amekusikizisha maneno haya. In whatsoever circumstances of life. Naomba tazame huku mbele. Bwana anaposema utapanda juu kwa mbawa kama tai, God is forecasting. Mungu anaona mbele yake kwamba kutakuwa na dhoruba mbalimbali, kutakuwa na mambo mbalimbali ambayo yatakuwa ya mbisho katika maisha yako, kutakuwa na adha mbalimbali ambazo zinazuka, ama za kiafya, ama za kiuchumi, ama za kijamii, za namna mbalimbali. Try to figure them out.
Kama kuna nyanja gani ambazo kuna adha gani ambazo zitakuja juu yako, pengine ni za kibiashara ambayo utajaribu kuianza, kutakuwa na adha hii au ile. Anasema wao wamngojeao Bwana, wao ambao Bwana ni tumaini lao, wale ambao Kristo anatamalaki katika maisha yao, anasema watapaa juu kwa mbawa kama tai. Haleluya! Naomba nirudie mahubiri haya, naomba niyarudie mahubiri haya. Hayo matatizo ambayo yatatokea, hiyo adha ambayo itatokea, know that kama tai, haya ndio makusudi au hiyo ndio nguvu ya kukunyanyua juu zaidi kufika katika kile kilele ambacho Mungu amekusudia. Haleluya! Sababu tai, the harder the wind that blows, pepo mbisho mkali zaidi unapokuwa, ndivyo ambavyo tai anapanda juu zaidi. Haleluya, haleluya. The harder they come, the harder they fall. Unapokuwa wameleta matatizo mengi zaidi, ndivyo ambavyo wanashindwa zaidi, kwa sababu wewe unapanda juu kwa matatizo mengi zaidi. Haleluya. Kwa hivyo wingi wa matatizo yako ni sababu ya wewe kupanda juu zaidi. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, kwa maana ya kwamba the storms will not be there. The storms will come against your life, but you'll go against the tide. Kutakuwa na mbisho, upepo wa dhoruba ambao unakuja dhidi ya maisha yako kama kijana, utakutafuta ukuangusha katika familia. Na usikilize vizuri sana, usisikilize kwa ujumla, usisikie sauti ya ujumla, sikiliza wewe mwenyewe. Huko upepo unabisha dhidi yako, lakini kwa mbawa kama tai utaruka, utapanda juu. Ule upepo, ile dhoruba inakufanya upae juu zaidi. Haleluya! Kama ukiona matatizo magumu zaidi, ujue kwamba hiyo ndio sababu ya wewe kupanda juu zaidi. Amen. The harder they come, the harder they fall. Yale matatizo yanapokuja kwa magumu zaidi, ndivyo yanapoanguka, na wewe ndivyo unapopanda juu zaidi. You can take them to the bank. Ipeleke hiyo benki. Haleluya. Kila tatizo gumu zaidi. Nilipata tatizo gumu kwenye gari, waliniingizia mafuta, gari inatumia diesel, wakaweka mafuta ya petroli. Niliwasamehe wale ndugu zangu ambao walitoa mafuta siku hiyo. Lakini nataka nikwambie kwamba kitendo cha wao kuweka mafuta kwenye gari
Kukawa na uharibifu kwenye engine ambao ulisababisha kwamba engine ile iwe written off. Lakini kadri ambavyo Mungu alivyotenda kwa bei nafuu sana kuliko iliyokuwa sokoni, kwa mtu ambaye hakujua tatizo lililokuwa kwenye engine aliyokuwa ameitoa kwenye gari yake, nimepata engine kwenye gari iliyo bora zaidi kuliko iliyokuwa ile ya mwanzo. Haleluya. Kwa bei nafuu mno. Na kila wakati nilikuwa nafikiria sasa, nitaondokaje na hii engine ambayo performance yake sio nzuri, nitaiondoaje? Well, sina hela ya kufanyia hivyo. Lakini mazingira yakaja, wakaweka kwa bahati mbaya petroli badala ya diesel, na ikabidi waitoe ile engine kwa bei nilikwambia ambayo nilinunulia hiyo engine. Mungu alivyokuwa amepanga mipango yake, engine hii sasa hivi nilikuwa siwezi hata kuovertake mabasi haya kwenda mikoani, ukipita inabidi mabasi unayaacha. When I traveled last time na hii engine inabidi unaonea huruma, maana nimevuka Saranda, nimeovertake gari nne kwenye mlima ule wa Saranda, nne at a time. Bahati nzuri polisi hawakuwepo. The power is just too high. Hallelujah. Unaweza kuwa na shida, unaweza kuwa na matatizo, lakini it's a prelude for your victory. Huo ndio mwanzo wa mafanikio yako makubwa zaidi. Don't sit down and sulk. Usikae pale chini na kuanza kulia, baba amekufa na mama amekufa na nani amekufa, baba mjomba ameniachia, sijui anipatie kitu gani. Huo ndio nguvu yako ya kupanda kwa juu kwa mbawa kama tai. Utapanda juu. Tatizo linapokuja lenye nguvu zaidi, get to know inside your heart that you're going to go higher than ever before. Kila tatizo linapokuja lenye nguvu zaidi, ujue utapanda juu zaidi kuliko awali. Biashara yako inalegalega, si masomo yako yanakuwa na hivi na hivi. That's the more reason that you are being taken even more high than ever before. Pale ulipo, naomba usimame. Hakuna